Rasilimali watu ni watu muhimu sana katika kuhakikisha uhai wa mradi wako. Watu hawa wana uwezo wa kufanya mradi wako ukue au ufe. Sasa katika makala hii tutazungumzia jinsi ya kuanza shamba kutoka katika mtazamo wa rasilimali watu, namna unavyoweza kuwapata na jinsi unavyoweza ukafanya watu hawa wakaweza kufanya kazi kwa pamoja. Kama tulivyosema awali, mashamba yoyote au mashamba mengi, asilimia kubwa yamekuwa yakifa kutokana na watu wale wanaokaa shambani, ambao tunasema human resource. Sasa kama hautafanya chaguo sahihi la watu ambao watakaa shambani kwako kwa ajili ya kuendesha mradi wako, itakuwa ni vigumu sana kwa wewe kuweza kupiga hatua ama kupata matokeo kwa muda mfupi. Na hii imetokana na nature ya ufugaji wetu jinsi ulivyo. Ufugaji wetu mara nyingi imekuwa ni kwamba mtu unaweka shamba labda liko sehemu moja, lakini wewe unaishi sehemu nyingine. Kwa hiyo muda wako wewe wa kwenda shambani inakuwa ni mdogo sana ukitegemea na wale vijana ambao wanakaa shambani. Kwa mfano, mtu unaweza kukuta kwa mwezi anaenda shambani mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo sasa kama hautakuwa na rasilimali watu bora, hii itakufanya wewe usiweze kupiga hatua katika ufugaji wako. Kwa hiyo katika makala hii tutaangalia namna gani unavyoweza ukachagua watu sahihi ambao wataweza kufanya kazi nawe katika shamba lako, lakini pia ni namna gani ya kuweza kufanya nao kazi kwa pamoja kama timu ili kuweza kupata mafanikio, na jinsi unaweza kufanya ukawajengea uaminifu katika kufanya kazi kwao. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo mtu atakiwa kuifanya ni kufanya maamuzi ya aina gani ya wafanyakazi unayowahitaji. Hapa tunakuwa tuna wafanyakazi wa aina mbili. Kuna wale wazoefu na kuna wale wasiokuwa wazoefu. Sasa wewe unatakiwa ufanye maamuzi sahihi. Je, unataka mfanyakazi mzoefu ama asiokuwa mzoefu? Kwangu mimi nitaweza kupendekeza kwamba jitahidi kutafuta mfanyakazi mwenye uzoefu, kwa sababu mfanyakazi mwenye uzoefu atakupunguzia changamoto katika shambani kwako, kwa sababu yeye atakuwa ashakaa na mifugo na atakuwa anaelewa mifugo na atakuwa anajua matatizo yanayotokana na mifugo. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwake yeye kupunguza changamoto. Labda changamoto zinazotokea tu ni kwa sababu ya uzembe wake, lakini sio kutokujua. Ila ukimchukua mfanyakazi ambaye hana uzoefu, pale kutakuwa kuna matatizo ambayo yatatokea kwa sababu ya uzembe, lakini kuna matatizo ambayo yatatokea kwa sababu ya yeye kutokujua. Lakini unatakiwa kujua kwamba mfanyakazi mzoefu mara nyingi huwa wanakuja na vitu vizuri na vibaya. Wengine huko unakuta alikotoka alikuwa ni mwizi, umeona? Kwa hiyo utamchukua, pia ni mzoefu, lakini ya tayari ashajua jinsi ya kuiba na vitu vingine. Lakini pia hawa wafanyakazi unaweza kukuta wengine wanaokuja ni waaminifu. Kwa hiyo tegemea kupata changamoto kama hiyo kwamba watakuja na vitu vizuri na pia watakuja na vitu vibaya. Tunawapataje sasa hawa wafanyakazi? Wafanyakazi hawa tunaweza kupata kutoka katika mashamba mengine, kwamba umesikia kwamba kuna mtu labda alikuwa anafanya kazi sehemu fulani ameacha kazi. Pia unaweza ukampata mtu kutoka katika shamba la mtu mwingine. Lakini pia unaweza ukapitia mitandao ya kijamii, kwa mfano kama Facebook, unaweza ukaandika tangazo kwamba unatafuta mtu wa kufanya kazi na wewe, lakini mtu huyu awe labda na experience 1, 2, 3. Hiyo pia itakuwa ni njia yako rahisi ya kuweza kupata wafanyakazi ambao unaweza ukafanya nao kazi. Lakini njia nyingine ambayo unaweza ukaipata, njia nyingine unaweza ukaitumia kupata wafanyakazi hawa ni utambulisho kutoka kwa marafiki ama ndugu. Kwa hiyo unaweza kama una rafiki ama ndugu ukamweleza, bwana, natafuta mfanyakazi atakayekaa shambani kwangu, na akaweza kufanyaje kutambulisha. Kwa hiyo hizi ni njia ambazo unaweza ukazifanya ili kuweza kupata wafanyakazi. Hapa ningeweza kuweka msisitizo kidogo. Unaweza pia ukaweka matangazo sehemu tofauti ili kuweza kuwapata wafanyakazi. Sasa baada ya kuweka matangazo yako ya kutafuta wafanyakazi, Ni muhimu sana kuzingatia vitu vifuatavyo. Katika mfanyakazi unayemtafuta, hakikisha kuzingatia kitu kama mtazamo ama uwezo. Pima mtazamo wa huyo mtu. Je, anauchukuliaje mradi? Kwa sababu tulishasema hawa watu ni muhimu sana katika ufugaji. Sasa je, yeye kwake ufugaji anauchukuliaje? Maana kuna mwingine anauchukulia ufugaji kama ni kuchukua pumba kwenda kuweka nguruwe amekula, kusafisha banda, basi. Vingine havimuhusu wala hajui. Kwa kuna watu wale ambao wanachukulia ufugaji kama yani ni sehemu ya jamii, lakini sio kama biashara. Umeona? Kwa hiyo ni kikubwa, ni kitu cha muhimu sana ni kuangalia mtazamo wake. Pia uwezo. Je, ana uwezo? Je, ana uwezo wa kutofautisha vitu? Ana uwezo wa kutambua vitu? Umeona? Kwa hivyo ni vitu muhimu sana wakati wa kutafuta mfanyakazi. Angalia mtazamo wake pamoja na uwezo wake. Lakini kitu kingine cha kuzingatia, ujuzi wa ziada. Unajua wafanyakazi wenye ujuzi wa ziada ni wana msaada mkubwa sana. Umeona? Kwa mfano labda unaweza kupata mfanyakazi labda kidogo ana idea ya ufundi, labda ufundi wa kujenga, labda mwingine unakuta na idea ya ufundi kidogo hata wa umeme, umeona? Kwa watu wale wanakuwa hata akili zao zinakuwa zina process haraka sana. Sasa tuangalie ni jinsi gani unaweza ukawajengea uaminifu wafanyakazi wako. Mafanikio ya shamba linalofanya vizuri mara nyingi linakuwa lina siri kubwa ambayo ni ya wafanyakazi, kwamba wafanyakazi pia wanatimiza majukumu yao. Sasa ukipata wafanyakazi ambao ni waaminifu, utakuwa na nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri shambani kwako. Sasa ikiwa kutafikia kiwango cha juu kabisa cha uaminifu, una nafasi kubwa ya kufanya vizuri zaidi katika shamba lako. Na shamba linalobadili wafanyakazi mara kwa mara ni vigumu sana kwa shamba hilo kuleta uzalishaji bora. Yaani kwamba kama wewe kila muda unafukuza wafanyakazi, unaleta wapya, inafika kipindi unafukuza wafanyakazi unaleta wapya, shamba lako halitakuwa na matokeo mazuri. Lakini shamba lile pale au lakini shamba lingine au shamba ambalo lenyewe halina mabadiliko ya wafanyakazi mara kwa mara, shamba hili kuwa linachukua muda mfupi sana, ama linaweza likachukua muda mwingi ili kuweza kufikia mafanikio kulingana na jinsi alivyoweka mpango kazi wake. Umeona? Kwa hiyo lazima uwe na wafanyakazi ambao ni waaminifu, lakini usio unabadilisha wafanyakazi mara kwa mara, kwa sababu jinsi unavyokuwa unabadilisha wafanyakazi mara kwa mara, unavyoleta wapya, ndivyo na wewe unavyozidi kuchelewa katika kupata mafanikio katika shamba lako. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho naweza nikakwambia kwamba uaminifu mara nyingi unaambatana na commitment. Kama mtu hana commitment hawezi kuwa mwaminifu, lakini mtu kama hana uaminifu pia hawezi kuwa commitment. Sasa tunawezaje kufikia huko katika kiwango kikubwa cha uaminifu? Kitu cha kwanza unatakiwa uwe honest. Yaani wewe kama unatakiwa uwe honest. Timiza kile unachokiahidi. Kama ulishaongea na vijana, utalipana mshahara hivi, utapeana mshahara hivi, labda ukifanya kazi hivi utakuwa na bonus hivi. Kama utafanya hivyo, basi pia na wenyewe watakuwa wako honest kwako. Kwa kikubwa unatakiwa uwe honest. Lakini jaribu kuvaa viatu vya wengine, waonee huruma. Kuna watu huwa wanatumikisha sana vijana wa watu, ndio yuko pale katika kutafuta hela, lakini pia hebu jaribu kuvaa viatu vyao, kwa sababu kazi hizi unazozifanya sio rahisi. Hata wewe kama ungesema tu ukae kwenye mradi wako hata wiki nzima, wewe mwenyewe ungeona shughuli ambazo zinakuwepo. Kwa hiyo lazima uwe na empathy. Kitu kingine, usiwe msikilizaji, ni bali uwe mtu wa kutenda. Tunahitaji kufanya juhudi za makusudi, sio tu kusikia watu wanachokisema.
bali kikubali, kukichimbua na kukielewa kile kitu ambacho watu wanakiongea. Kwa hiyo unapokuwa huko shambani usiwe mtu wa kusikiliza, unaambiwa hivi kile, unatakiwa uwe muelewa kwanza, unachimbua kitu na kutafuta ukweli. Transparency. Transparency ni muhimu sana. Transparency unaweza ukaifanya kwa mfano kwamba unaweza ukawa unalipa mishahara hadharani ili wote wajue wanachokipata, kwamba unagawa hela, kwamba siku ya mshahara umefika, unagawa hela zako hadharani, kwamba kila mmoja aangalie kipi anachokipata. Hii inaweza ikasaidia katika suala la uaminifu, na ndio ukweli wenyewe, hata kama mtu anakataa, lakini ndio ukweli, kwa sababu ikiwa mtu ana mshahara bora ni kwa sababu anastahili. Umeona? Kwa hiyo kufanya hivi kunaweza kuleta mvutano fulani ambapo si rahisi kufanyaje kudhibiti, lakini inaweza kukuhakikishia kwamba jambo lolote lisilokuwa na ukweli huzalisha migogoro. Kwa hiyo kama unafanya jambo lisilokuwa na ukweli, labda unafanya janja janja, lazima itakuletea migogoro. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya kitu kwa uwazi ili kuweza kuwajengea uaminifu. Na usimamizi mzuri mara nyingi hufanya kazi kwa wakati. Lazima ufanye kazi kwa wakati, yaani kila kitu kinaendana na muda. Kwa hiyo pia itawajengea wao kwa uaminifu. Lakini kitu cha mwisho kabisa nachoweza kukisema ni uvumilivu, kwa sababu hii safari ni ndefu, inakuwa na makosa mengi, kuna kutokuelewana na kuna migogoro ambayo itaweza ikaibuka katika safari hii. Kwa kikubwa ni kuvumiliana. Umeona? Kwa hiyo tofauti na hivyo tutaishia katika kufanya kazi wenyewe au tutatofautiana nao kabisa, kwa sababu hatutaweza kufanya nao kazi kabisa. Kwa hiyo inatakiwa kwamba tuvumiliane. Umeona? Kwa kama tutavumiliana, hakikisha tutafika mbali. Kwa hiyo ni vitu hivi unatakiwa kuvizingatia na kuvifanyia kazi ili uweze kupiga hatua zaidi katika ufugaji wako wa nguruwe. Kwa hiyo ni muhimu ukavizingatia kwenye kutafuta wafanyakazi wako. Hakikisha unatafuta wafanyakazi walio bora na pia kwa uwezo kuwajengea uaminifu ambao wataweza kukusaidia wewe katika kufika hatua ya mafanikio yako. Karibu sana, tunaitwa Laoda Hog Farm, tunapatikana kwa namba 0712979511. Tunauza mbegu aina zote, Duroc, Landrace, Large White pamoja na Petri. Kwa kama una uhitaji wa mbegu, tupigie kwa hizo namba. Pia unaweza ukatupata Instagram kwa jina kama Mr. Duroc. Pia unaweza ukatupata Facebook kwa jina hilo hilo la Mr. Duroc. Karibuni sana.